Tazama taarifa hiyo.
Katika jukwaa la Shauri Moyo jijini Nairobi, mamia ya vijana wa kike kutoka vitongoji duni jijini wameganda vitini kwa ustaarabu. Wanakunja mabega mbele na wameakaza macho yao kwa wazungumzaji wanaotoa mafunzo kuhusu afya ya uzazi. Ni mafunzo ambayo si ya kuelimisha pekee bali pia yanajiri wakati mwafaka ambapo Kenya inakumbwa na uhaba wa dawa za kupanga uzazi. Irene Areo kutoka mtaa wa Kibra anatuarifu kuwa bidhaa za kupanga uzazi zipo ila si aina zote.
After every 3 months nikienda mi hupata hiyo depo. Hakuna siku nimeenda nikaambiwa hakuna. Maybe tu niseme ukienda pale kuna line, itabidi ungoje, vitu kaa hizo tu.
Challenge ingine ni pia kuzipata. Unaenda kwa hosi wanakuambia hii hakuna, unaweza tumia hii. Na maybe wewe hukuwa unataka, wanakuforce utumie kitu yenye hukuwa unataka.
Katika mitaa ya mabanda kama Mukuru kwa Njenga na Kibra, kwa wanawake hawa kupanga uzazi ni hatua ya kuzuia mimba na inawapa matumaini kwa maisha ya usoni. Ila vijana hawa wa kike wamelalamikia kudhalilishwa wanapoelekea katika vituo vya afya kupokea huduma za kupanga uzazi.
Like mimi niko na mwili ndogo, kuna mwingine ashaniuliza hiyo family planning unataka uweke wapi? So this facility wanafaa pia watuelewe tu, ni right yetu pia ku access hizo family planning. Tukikuja hapo watuweke hizo family planning.
Asilimia 46 ya wanawake wanaotumia dawa za kupanga uzazi hawataki watoto zaidi, huku asilimia 30 wanafanya hivyo kuchelewesha mimba inayofuata. Takwimu zinazopigwa upato na Alice Magara, msimamizi wa zahanati ya Kaloleni, kaunti ya Nairobi.
We have a very high rise of modern contraceptives in our facilities. Now we are embracing long-term methods, especially for young mothers who wish to have a bright future together with their children as for who they have now. So we really advise and give counseling whenever they come to our facilities.
Najua family planning ni venye naweza jipanga juu nilipata mtoto nikiwa young at 19, nijipange ndio nisipate mwingine, ni prolong hiyo the period ndio at least huyu mwenye nimepata niweze kumlelea kidogo.
Mwaka huu pekee, wanawake milioni 2.4 wamo katika hatari ya kupata mimba zisizopangwa. Wanawake na wasichana zaidi ya 500,000 wanaweza kuavya mimba na wengine 10,000 wanaweza kufariki wanapojifungua. Haya yatajiri iwapo uhaba wa dawa za kupanga uzazi unaoshuhudiwa nchini hautatatuliwa kwa wakati.
I will call family planning as a vaccine towards preventing maternal mortality because it supports issues around healthy timing and spacing of newborn.
Mwaka wa 2025, wanawake milioni 5.9 walipokea bidhaa za kupanga uzazi, ikiwa upungufu kutoka wanawake milioni 6.6 waliopokea bidhaa hizo mwaka 2024. Hii inaashiria pengo kubwa katika usambazaji wa bidhaa hizo nchini.
Currently, what we need as a country is 400 million condoms to cater for the population that is sexually active. And what we have at the moment is 150 million. So that gap of 250 million is what we're now asking, where is it going to come from?
There is that major shortage of key commodities across the country of family planning. And it's my appeal that probably this will be taken up very fast.
Takwimu za kupanga uzazi baina ya wasichana walio kati ya umri wa miaka 10 na 19 imeongezeka kutoka 390,000 mpaka wasichana milioni 1 mwaka 2025, hali ambayo imeongeza mahitaji ya bidhaa hizo. Harun Ndung'u ni mhudumu wa afya katika kituo cha afya cha Marie Stopes, Nairobi. Ndung'u anasisitiza kuwa ni jambo la busara iwapo wasichana zaidi wanapokea huduma za kupanga uzazi.
I would support teenage family planning because as much as we want to hide, Teenagers are engaged in sexual activities. And these teenagers are conceiving. These teenagers are procuring unsafe abortions at the back streets. These teenagers are dying from the complications of these unsafe abortions. Once a woman stops using FP methods, their fertility resumes almost immediately.
Matumizi ya dawa za kupanga uzazi yanashuhudiwa sana katika eneo la Magharibi, ikiwemo kaunti za Nyamira, Kisumu, Migori, Homa Bay na Kisii mtawalia. Kaunti ya Nairobi ni miongoni mwa kaunti zilizo na kiwango kidogo cha matumizi kwa asilimia 29 pekee. Kaunti za Marsabit, Wajir na Mandera pia zinavuta mkia kwa matumizi ya dawa hizo.
So some counties are doing well because of that kind of awareness, and also on the aspect of, I'll speak about quantification and supply planning. So there has been that improved. I think the Ministry of Health has been very strategic in supporting the counties through KEMSA to be able to quantify and forecast commodities. But the challenge is you can't do the right quantification and forecasting, but you don't have those commodities in the country to use.
Basically, right now, we don't have any challenges with having the contraceptives in our facilities. We get receivement from KEMSA on time. They do bring to our facilities once per quarter. So they do it 4 times a year.
Kuna aina sita za kupanga uzazi ikiwemo mipira ya kondomu, vipandikizi vya muda mrefu, sindano za depo na tembe za kupanga uzazi, kumeza dawa za asubuhi na njia za kusitisha uzazi ikiwemo vasektomia.
Men are so protective, they guard their masculinity. Some believe that once they use family planning like vasectomy, they are going to lose their masculinity and they won't be able to perform.
Kumekuwa na ongezeko katika idadi ya wanaotumia dawa za kupanga uzazi kwa muda mrefu, huku upungufu ukishuhudiwa kwa wanaopanga uzazi kwa muda mfupi. Idadi ya wanaopanga uzazi kwa muda mrefu imeongezeka kutoka visa 130,000 mwaka 2020 mpaka milioni 1.13 mwaka 2025, ambayo pia ni upungufu kutoka wanawake milioni 1.15 mwaka 2024. Takwimu hizi zinaashiria fika kuwa kati ya mwaka 2024 na 2025 pekee, taifa la Kenya limerudi nyuma katika upangaji uzazi, ambayo imesababishwa pakubwa na upungufu wa msaada wa kimataifa.
So majorly, if you look at the method mix, we normally have the major method is always the depo. So it's most affected because we've had very erratic supply of the same commodities.
The FP methods and commodities were available, even we at a very low prices, and sometimes they could even be offered free. But now with the withdrawal of the funding, of course, now the government needs to procure them, and so that one comes at a cost. So that's why you find that now the availability of these commodities, one, they go down, and also sometimes because of the cost, not every Kenyan woman can afford.
Serikali ya kitaifa ilitangaza kusambaza shilingi milioni 500 katika mwaka wa kifedha wa 2026-2027 ili kufanikisha usambazaji wa dawa za kupanga uzazi. Ila halmashauri ya KEMSA imepokea tu shilingi milioni 250. Mkurugenzi mkuu wa afya Daktari Patrick Amoth anasema kuwa ununuzi wa bidhaa hizo unaendelea na ni shughuli inayochukua miezi 13 kukamilika.
Family planning program started in the 60s. Our demand, unmet demand is 14%, meaning we cover 86% of the population needs. There's an ongoing procurement of 500 million shillings to be able to buttress our commodity security. His Excellency the President committed during the launch of Ewene to allocate 2.5 billion additional resources for family planning to ensure that we meet our annual need of approximately Kenya shillings 3 billion.
Takwimu hizi zinaashiria kuwa taifa la Kenya inakaza kamba kuziba pengo la usambazaji na mahitaji ya bidhaa za kupanga uzazi. Na huku pengo la kifedha likizidi kupanuka kufuatia kujiondoa kwa wahisani wa kimataifa ikiwemo shirika la USAID, mzigo mkubwa wa ufadhili sasa umeachiwa serikali ya kitaifa. Ili kufanikisha usambazaji wa bidhaa za kupanga uzazi nchini, washikadau wa afya wanataka fedha zilizowekezwa kutengwa kwa wakati na pia bidhaa hizo kufikia wanaohitaji bila changamoto zozote. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.
Nam, shukran sana Elizabeth kwa taarifa hiyo ambayo ina maarifa ndani yake, na hii leo tunajifunza mawili matatu kuhusiana na changamoto za upangaji uzazi. Elewa kwamba kila siku ya Jumatatu tunafanya masuala ya afya hapa kwenye runinga ya TV47. Na hivyo basi bila kupoteza wakati, moja kwa moja nina wageni wangu ambao wako hapa kunisaidia kuangazia masuala haya kuhusiana na upangaji uzazi. Na kando kidogo kuna yule ambaye ni Rachel Maina. Kumbuka kwamba kwanza kabisa ni muuguzi na pia anatoka AHF Kenya, hospitali ya Mathare North. Na pia kando na mimi hapa ninaye ambaye ni Daktari Mary, ni Mary ndio? Marie Halal, kweli? Halai. Hey, jameni, ni afisa wa matibabu The Karen Hospital. Hawa wawili watanisaidia kuangazia masuala hayo ambapo kwa wakati mwingine ni mazungumzo ambayo watu wengi labda hawajaweza kuyafanya vile ambavyo inahitajika. Na hivyo basi tuko hapa ili kuweza kukuelimisha wewe mpenzi mtazamaji kuhusiana na changamoto za upangaji uzazi. Shukrani za dhati kwa kuweza kufika. Wawili hawa ni marafiki pia, zaidi ya yote ni wanawake ambao tutazungumza kwa uwazi ili tuweze kumuelimisha yule ambaye ni mtazamaji, hasa mwanamke ambaye labda hajaweza kumake any decisions ama maamuzi yoyote ya kipi ambacho atatumia wakati ambapo anapanga uzazi. Lakini nitangulize na wewe kidogo tu, nieleze hadi sasa tuna masuala mengi ambayo yamekuja na upangaji uzazi ama masuala ya uzazi, na kwa muda kidogo tulikuwepo na taarifa kuhusiana na vile ambavyo kuna P2s ambapo ni dawa za sijui tutaziita emergency ambazo ni fake kama ni gushi ambazo wasichana wengi ama wanawake wengi wanatumia.
Emergency.
Lakini tunapozungumzia masuala ya upangaji uzazi, tupange vipi, haya inahusiana na nini hasa wewe kama muuguzi?
Okay. Nitaanza kwanza na kueleza ya kwamba tukiongea kuhusu kupanga uzazi, mara nyingi watu wakisikia kupanga uzazi wanafikiria ya kwamba ni kutopata watoto.
Ndio.
Unafikiria kwamba unataka kusaidia huyu mtu asipate watoto. Lakini jambo la kwanza unanisaidia mimi kwanza nikwambie, nielewe kwamba ninataka watoto. Kama ni ndio, na wataka baada ya muda gani? Alafu jambo la tatu, nataka kuweka kutoka mtoto wa kwanza hadi wa pili ama wa pili hadi wa tatu, nataka kuwe na muda gani hapo katikati.
Ndio.
Hiyo sana ndio inasaidia sana, ndio ninaweza kukupa ushauri ambao unakufaa.
Ndio.
Nikishaelewa ya kwamba kama wataka watoto baada ya muda gani na unataka iwe na difference ama how many years hapo katikati, ndio tunaweza kuchagua njia. Maanake njia za kupanga uzazi ni nyingi na ziko na muda tofauti. Kuna zile ambazo tunaita short term, kuna long term na kuna zile za kabisa zinaitwa permanent method, zile ambazo ukishafanyiwa hakuna kurejea nyuma. So lazima kwamba kwanza wale wanandoa ama yule mwanamke aweze kwanza kufahamu hayo mambo matatu ambayo nimeyasema. Akishafahamu ndio tunaweza sasa kuelezea zile njia, alafu yeye mwenyewe anaamua mwenyewe bila ya kwamba nimemwambia kile ambacho kilifanya kazi kwangu. Nataka yeye mwenyewe aamue kulingana na maelezo ambayo nimempa, anaamua kile ambacho anaona kinamfaa yeye. So lazima kuwe na ujuzi ama kuelewa kwa ule mwanamke ama wale wanandoa. Ndio.
Lakini kabla nije kwako Halai, ningetaka nijue ni haki ya kila mtu kufanya kupangaji uzazi ama inafika wakati ambapo si haki tena?
Ni haki kwa kila mtu. Hatuangalii miaka, hatuangalii uwezo wako wa kulipa. Bora wewe mwenyewe umeelewa ya kwamba hizi njia za kupanga uzazi ni gani yenyewe inakufaa wewe mwenyewe, na umeelewa yale mambo ya matatu ambayo tumeyasema ni haki ya kila mtu. Haijalishi afya yako, Haijalishi hata umri.
Hata umri. Mhm.
Wewe mwenyewe umeelewa.
Mhm.
Na especially lazima kama uko katika umri wa kupata watoto ambayo tunasema ni kati ya miaka 15 hadi 49.
Mhm. Mhm.
Kama uko pale katikati, kumaanisha unaweza ukapata watoto.
Mhm.
So uko na haki ya kuchagua njia ambayo itakusaidia kupata watoto wakati unaofaa.
Mhm.
Maanake ukipata wakati unapata wale tunasema unplanned ama ule mtoto ambaye hajapangiwa, itakuwa pia ni ngumu kutimiza mambo kadhaa, hata elimu, kukimu kimaisha.
Mm. Mm. Kweli. Mhm. Mhm.
So ni haki ya kila mwanamke ama mwanandoa kujua ama kuelewa kuhusu kupanga uzazi.
Mhm. Shukran. Halai, labda utasema vipi kuhusiana na upangaji uzazi na ni jambo ambalo kupata sasa ama ni huduma ambayo kupata kwa sasa ni rahisi ama bado kuna tafash?
Asante sana kwa hiyo swali.
Mhm.
Kwa sasa si rahisi sana.
Mhm.
Tumeendelea, si kama ilivyokuwa miaka iliyopita, kuwa sasa kuna njia nyingi za kupanga uzazi na watu wengi wanaweza zipata, lakini bado tuna changamoto hapa na pale. Kuna mambo ya kidini, kuna mambo ya kitamaduni, kuna watu wanaamini taarifa ambazo si sahihi huku nje, na ndio maana tumekuja hapa tuweze kuwapea taarifa ambayo ni kweli, ili tuweze kutoa hizo changamoto ambazo ziko. Na pia kuna jinsi ambavyo tulikuwa tunapata donors wanatupea hizi njia za kupanga uzazi, lakini sasa mambo mengi tu unaweza pata maybe donors wamekata, sasa inabidi tujitegemee.
Mhm. Mhm.
So kuna changamoto hapa na pale, lakini yabidi sasa tutatue hizo zenye tunaweza kama misinformation na mambo ambayo Rachel pia ameongelea.
Na pia ningetaka nijue kwa wazi kidogo, kuna wale ambao labda umesema masuala ya dini, masuala ya culture, wewe unawezaje kutackle mambo kama haya na labda kumpa huduma yule ambaye ni yeyote tu ambaye anakuja kwa ajili ya huduma hii?
Jambo muhimu ni kutatua hiyo misinformation.
Mhm.
Unaweza pata watu wanasema kuwa, tuseme kama kitamaduni, kuna watu wanaweza sema kuna njia ya family planning ambazo zinaweza kupunguza hiyo libido, na hiyo si ukweli.
Mhm.
So tunakuja tunatatua hizo, tunasema kuwa hii si ukweli, ukweli ni huu.
Mhm. Mhm.
Ndio sasa tukitatua hiyo misinformation watu wanaweza kubali.
Mhm.
Pia kwenda kwa jamii na kuwasisitiza kuhusu njia ya family planning, jinsi ambavyo zinafanya kazi, ili tuweze kutatua hizi fikra ambazo wako nazo ambazo zinafanya ni kama vikwazo wasiweze kutumia family planning. Na pia kuwaonyesha njia mpya. Unaweza pata watu pengine kitamaduni wanatumia the natural family planning methods kwa kuwa hawajui tuko na the modern ones. So kuwasisitiza tu kuhusu hizo.
Hizi ambazo labda kisa ama visa ambavyo umepatana navyo, wale ambao wanatumia njia zingine za upangaji uzazi kando na hizi ni kama gani hivi?
Okay, so ukiongelea watu wengi wangeziita natural family planning methods. Kuna moja ya kujua siku zako kama mwanamke.
Oho.
Unaweza jua hii ndio siku ya ovulation ambapo yai inatoka kwenye ovary, na katika wiki hiyo ambapo ovulation inafanyika unaweza pata fertility imepanda. So watu wengi wanatumia hiyo katika wakati huo, wanaweza tumia condom ama wakae kabisa wasihusiane katika mahusiano ya ngono.
Mm. Ngono. Mhm.
Kuna hiyo pia, kuna ingine ambayo inapendwa sana na wana youth inaitwa coitus interruptus.
Ehe.
Pale ambapo katika mahusiano mwanamume anajitoa kabla tendo liishe, ili sasa asimwage shahawa ndani ili kusababisha mimba.
Mhm. Aha.
Kuna kama hayo, kuna wengine wanatumia dawa ya mitishamba.
Mhm.
Hiyo siwezi kusema kama inafanya au haifanyi kwa sababu
Mm.
hatujaiangalia kwa makini sana.
Mhm.
Lakini kuna hizo.
Mhm. Amezungumzia masuala ya misinformation ambayo nahisi kana kwamba mazungumzo ambayo tunafanya kila wakati ama wakati mwingine unapata yanakuwa considered kama a taboo conversation. Wengi hawataki kuyazungumza kwa uwazi. Lakini ni kwa nini hasa tutumie hizi? Na pia wakati ambapo utakuwa ukituonyesha, naona una vifaa ambavyo vinatumika ili kuweza kupanga uzazi. Ningehitaji pia nijue kabla hata tuingie kwenye changamoto, nijue ni zipi hizi zinatumika vipi, lakini iwapo umepatana na kisa chochote cha wale ambao wanasema hatutaenda this way, Tuna njia zingine. Utueleze tu.
Okay, asante sana kwa hilo swali. Kwanza tumesema kwamba anachagua yeye mwenyewe uamuzi wake.
Aha.
So letu ni kukupa kuelewa, tunakupa maarifa, unaelewa kwamba kuna njia hii, kuna ile nyingine, lakini kile utakachoamua kama mteja, sitakuambia hapana. So hata nikikupa mawaidha kuhusu hizi njia za family planning ambazo tuko nazo pale, lakini labda uamue kutumia kile ambacho Halai amesema, nitakuacha.
Ushafanya maamuzi.
Bora umetoka ukiwa unaelewa ya kwamba kuna njia zingine ambazo unaweza ukatumia. So ukienda ubadilishe labda mawazo utake ya kwamba kutumia zile ambazo zinapatikana pale hospitali, utakuwa tayari unaelewa na ile misinformation itakuwa imeshatoka. Ndio.
Ningetaka pia kuelewa kwa wanandoa, kuna ile conversation ambayo ni lazima labda muwe nayo ili muweze kudecide ni njia gani mbadala ya kuweza kufanya family planning, ndio? Na wakati mnakuja, maana ninarejea hapa utueleze, ndio mtu anajifanyia maamuzi, lakini wewe kama daktari, wewe kama muuguzi, wewe kama ambaye ana maarifa zaidi kuhusiana na vifaa hivi, mnamueleza mtu, lakini pia tuweke wazi ni ipi ambayo haina zile ambazo ni effects sana kwa yule ambaye ni client wenu.
Okay, basi nikubalie kwa dakika kidogo, labda nielezee zile njia ambazo tuko nazo.
Ndio.
Na kwanza kabla nielezee, nitasema ya kwamba hakuna ile njia ambayo iko 100% ambayo haina side effect.
Ah, aha.
Na ndio maana ukikuja pale nikuelimishe na uchague njia fulani, sikuachilii tu nakwambia sasa nenda, umeenda na tembe ama umeenda na sindano.
Aha. Aha.
Bado nitakaa na wewe na nikuelezee madhara ya kila njia. Kila njia iko na zile tunaita side effect, ambazo kuna zile ambazo ni za kawaida, ukizipata hakutakuwa na tatizo, lakini bado nitaenda beyond na nikuelezea kwamba ukipata hili ama lile, tafadhali rudi.
Ndio. Naam.
So hakuna ile njia ambayo haina side effect zake kidogo, especially zile ambazo zinatumia hormone ama dawa. So ninaweza sema kwamba tulisema kwamba kuna short acting ama short term methods.
Ndio.
Short term methods ni zile zinatumika kwa muda mfupi. Tulianza na kusema ukishachagua muda ambao unataka kuachanisha ama kuwa na gap kati ya watoto, hiyo inakusaidia sana.
Watoto ndio.
Kuna tembe ya kila siku, ziko aina nyingi, ziko na majina tofauti, lakini kuna tembe ya kila siku.
Naam.
Hii lazima mama akishachagua, yule mwanandoa achague kwamba anataka tembe, lazima kwanza jambo moja akuwe anajua kwamba ataweza kutilia masaa. Kama amechagua anataka kumeza saa 3, iwe ni saa 3 kamili. Akijipata amesahau, inapunguza ile nguvu ya ile dawa. So hii lazima pia tuzungumzie hilo. Ni sasa kupatia tu dawa nikwambie uende. Nitakuwa nimehakikisha ya kwamba uko sawa na kukumbuka kila siku. Ya pili ambayo ni short term, kuna sindano ambayo inadungwa baada ya miezi 3. Ziko aina mingi pia. Kuna ile ambayo inadungwa ndani deep. Tunasema ukidunga sindano itakuwa iko inaitwa intramuscular, ndani kwa muscle. Kuna hiyo, halafu kuna ile ambayo inadungwa subcute, kumaanisha ni kama sindano itakuwa 45 degrees. Zote zinafanya kazi ambayo inafanana. Ni sindano zinadungwa baada ya kila miezi 3. Hiyo tukishaongelelea pia, uzuri wake ni nikisha kudunga hauta have kumeza kila siku, tofauti na tembe. Ukishadungwa leo utasubiri tena baada ya miezi 3 kisha urejee.
Miezi mitatu kisha urejee.
Then kuna nyingine ambayo ni short term, kuna hizi ambazo najua hizi tumeziona sana kule kwa dispenser za hospitali, kwa chemist, kwa supermarket ziko.
Kweli. Naam.
Hizi ni male na female condom. Kuna ya kike na kuna ya kiume.
Ndio.
Hiyo pia ni just a short term method. Alafu sasa kuna yule ambaye anataka labda kukawia sana kabla apate mtoto tena.
Ndio.
Kuna njia zingine, kuna hizi ambazo tunaita implant. Nitaziita vijiti ambazo zinawekwa hapa kwa mkono na ndani. Inaweza kuwa kijiti kimoja ama vijiti viwili kulingana na ile ambayo umechagua. Tukishaziweka hizi nazo, kuna ile itakaa kwa miaka 3 kabla itolewe uwekwe tena, na kuna ile itakaa miaka 5. So hizi kuna miaka 3 na miaka 5 kulingana na kile ambacho yule mwanandoa atachagua. Alafu nyingine ni hii ambayo tunaita coil. Coil ziko aina mbili pia.
Ndio.
Kuna ile ambayo iko na hormone ama iko na dawa, lakini hapa niko na ile ambayo haina dawa.
Ndio.
Hii iko na copper.
Aha.
Ukiangalia hapa inakaa kama iko na chuma around. So ni copper.
Ndio.
Hizi copper ions ndio zinaachiliwa na zinasababisha kumaliza ile sperms nguvu wakati wawili wamepatana kwa tendo la ngono. Hiyo ile nyingine inatumia hormone ambayo inaitwa levonorgestrel, inaachiliwa polepole na inafanya kazi pale kwa uterus, pia inazuia kupata ujauzito. So Hizi ni baadhi ya zile njia ambazo tuko nazo pale hospitali. Ndio.
Najua muuguzi pia unaelewa na ametuelezea vizuri sana, lakini ningetaka nijue hii hasa hii ambayo ni kopa, umesema ni coil.
Yes, kopatia.
Naam. Kuna mtazamaji labda atauliza, umezungumzia tu kuhusiana na kuwekwa, itawekwa wapi? Tuweke wazi kwa ajili ya mtazamaji anahitaji ajue hasa, na ina kamba kamba, mtazamaji pia atauliza itatoka.
Kweli.
Sawa. So kwa hii coil kuna kitu hapa ambayo inatusaidia kuiweka. So tunaiweka kwa kifuko cha uzazi, tunaita uterus. Tunaiweka hapo, uterus si kubwa, kwa hivyo inakaa tu ndani vizuri. Sasa wakati mwingi tunaiweka ikikaribia ama around hiyo time ya hedhi ambapo unapata cervix imejifungua kidogo, kwa hivyo tunaweza kuingiza kwa uterus. Lakini pia siku hizi tunaweza kuiweka wakati wowote kwa cycle ya huyo mwanamke. Kwa hivyo kwanza anakuja, tunamtathmini kama wahudumu afya, tuone kama hii ndio njia ambayo inamfaa. Tunamweleza madhara jinsi ambavyo Rachel ameeleza, alafu sasa anachagua ye mwenyewe kama anataka hii kopa na ama kama anataka hiyo hormonal. Na pia anapaswa kuelewa kuwa hii inaweza kaa miaka mingi, pengine hata miaka 8, zingine zinakaa hadi miaka 12. Kwa hivyo sasa tutatumia chombo hiki. Sasa atalala pale, alafu jinsi tu ambavyo angelala kama anajifungua, alafu tutumie chombo hiki kuweka hii.
Naweka ndani.
Tunaweka ndani, alafu tunapima hizi strings, hizi waya. Tunapima na tunakata mahali hapa. Sasa hii yote itakuwa ndani, lakini hii waya itakuwa chini kidogo, tutakata. Alafu tutamweleza jinsi ambavyo anaweza angalia hizi strings yeye mwenyewe, apime aone kuwa iko ndani. Alafu tutamweleza madhara ili akipata hizo maumivu, hizo cramping, anajua inaweza kuwa kawaida, lakini ikizidi aje tumwangalie tena. Lakini pia tutamweleza kuwa anapaswa kuangalia hizi strings, na ikisonga chini kidogo ama ikiona ni kama imesonga juu kidogo, aje tumwangalie tena. Alafu pia kwa jinsi hii ya upangaji wa uzazi, tunapenda kila mwaka angalau wafanye ultrasound ili kuona kuwa imeketi vizuri kwenye mfuko wa uzazi.
Aha.
Lakini ni njia nzuri ya upangaji uzazi kwa wale ambao, jinsi Rachel amesema, hawataki kupata watoto kwa muda mwingi. Kwa hivyo kama watu wameolewa tu sasa na pengine wanataka kupata watoto kwa mwaka mmoja, lazima.
Gapping ya watoto pia lazima. Aha. Ningetaka nijue kuna watu ambao ama kuna baadhi ya watu ambao wanasema kufikia masala ama kufanya family planning ni jukumu la mwanamke. Hasa kwa wale ambao ni wanandoa. Wanaume wana jukumu lolote wakati ambapo family planning ama mazungumzo ya family planning yapo pale?
Naam. Changamoto moja kubwa tunayopata ni kuwa wanaume mara nyingi ni kama vikwazo kwa matumizi ya family planning, na ni mambo tu ambayo tulizungumzia tukianza, kama mambo ya kidini, misinformation, hawaelewi kabisa. Jinsi nyingi hapa zinahitaji mwanamke, ni ukweli.
Mwanamke.
Lakini kuna jinsi ambazo mwanaume anaweza ye mwenyewe kufanya family planning. Kuna condom, the male condom, na pia kuna njia permanent ambayo tunaita vasectomy. Hiyo ni tatizo katika nchi yetu.
Wanaume wamekataa vasectomy.
Wengi hawapendi hata kusikia hivyo. Lakini kando na hata hiyo vasectomy, ni muhimu mwanaume kukuwa involved, ili aweze pia kusupport the woman. Hata tukiangalia the natural methods yenye watu wengi wanapenda kutumia, inahitaji hiyo cooperation pia. Na tena ujue kuwa baadhi ya jinsi hizi zinaweza kuwa na madhara, so pia hiyo support ni muhimu sana.
Wakati ambapo sijui utasema vipi kwa idadi hasa katika taifa la Kenya, maana nyinyi mnatangamana na hawa, nije kwako kidogo tu, mnatangamana na hawa ambao wanakuja kupata services za family planning. Utasema kwa idadi wanaume wamekubali kuangazia masuala ya family planning hadi sasa?
Well, ningesema kidogo hata kama kuna improvement kidogo, bado hatujafika.
Ehe. Ehe.
Vile tu Halai ameelezea, wanaume kukua wamehusika katika upangaji uzazi bado ni kitu kigumu kidogo, lakini huwa tunajaribu kila siku, tuna make sure ya kwamba haya masomo tunayafanya kwa uwazi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wakati wamekuja pale kuchukua huduma moja ama nyingine, wakati anasubiri pale ndio afikiwe aingie mahali anataka kupata huduma, tunafanya yale masomo ya kuendeleza, tuna make sure tumeongelelea haya.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Manake akikuwa involved itakuwa ni rahisi sana hata wao kuweza kupanga. Kwa sababu kitu moja ambayo wanaume wanafaa kuelewa, wakati uko involved pale kwa kupanga uzazi, huyu mtoto akikuja wakati hajapangiwa, utakuwa tu pale pale ukimchunga.
Mhm.
Ni wewe bado uta provide, si ni kweli?
Mhm.
So wanahitaji kukuwa involved ndio ajue ya kwamba sisi hatutaki mtoto kwa miaka 5 inayokuja, tunaweza tukafanya nini.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Yes.
Na ningetaka kujua ni kwa nini bado tuna visa vya mimba zisizopangwa katika taifa la Kenya wakati ambapo tuna njia hizi zote. Do you think bado Wakenya hawana ile information ambayo inafaa ama maarifa ya utumizi wa dawa hizi ama mipango hii?
Kwa kiasi ningesema ya kwamba kuna wale ambao kweli hawana ile information, lakini pia kama wahudumu ama wahudumu wa afya tunajaribu sana siku hizi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Saa zingine tunakita kambi kule kwa community, tunapeleka hizo huduma karibu na wananchi ndiposa waweze kuelewa.
Mhm. Mhm.
Maanake kuna ile bado unyanyapaa.
Mm.
Nikikujia huduma pale ya kupanga uzazi na labda tuseme especially vijana au vijana wadogo, nimekujia huduma niko miaka 19.
Mm. Mhm. Mm.
Nikishafika daktari kitu cha kwanza ananiuliza, badala ya kwanza anipe huduma ananiuliza kwa nini unashiriki ngono na miaka 19? So kuna ile unyanyapaa. Ama nimekuja nikiwa labda mwanamke ambaye niko na watoto 6, nikifika pale ninaogopa nitaanza kuulizwa mbona bado napata watoto.
Ehe. Mhm. Mhm.
So misinformation iko bado, lakini tunajaribu kila siku, kama ni kufanya hizo kukita kambi kule kwa community ama pale hospitali, tunaendelea na yale masomo ya kila siku na kila wakati.
Mm. Mhm.
Lakini kuna some improvement
Mm.
kwa kuchukua hizi huduma za kupanga uzazi. Huwezi ukalinganisha na miaka kama 5 ambayo imepita.
Mm. Mm.
Yes.
Shukran. Halai, utasema vipi kuhusiana na mfumo wetu wa afya? Umempa ama unahakikisha kwamba mwanamke, mwanaume anapata ushauri wa kutosha wakati ambapo anaenda kupata huduma hizi? Mhm.
Nafikiri jambo ambayo inaweza kutusaidia ni kufanya hiyo integration.
Mhm.
Wakikujia huduma moja, kama vile Rachel amesema, kuna stigma ambayo inakuja na matumizi ya family planning.
Mm. Mm.
Bado hatujafika kiwango ambapo tungependa. Kwa hivyo jambo rahisi inaweza kuwa kufanya hiyo integration ili mtu akija hospitali kwa sababu moja, tunampea ujuzi na maarifa kuhusu family planning, tuweze kumcounsel aweze kujua njia ambayo inamfaa ili naye pia apate hiyo uwezo wa kujichagulia ni njia gani ambayo anataka.
Mhm. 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 Mhm.
Hiyo inaweza kutusaidia sana sana sana.
Mhm. Na pia ningetaka kurejelea pale pale kwa kifupi sana. Kuna mwanamke labda atatumia njia moja ya kupanga uzazi, lakini labda ahisi kana kwamba labda ni is there a way naweza wacha kisha nirejelee nyingine ama niwache niendee nyingine, wakati ambapo kama ile implant inaweza kutolewa wakati ambapo labda hujamaliza miaka zako ambazo ulihitaji ufanye upangaji uzazi? Mhm.
Naam, inaweza. Tukianza, Rachel alitueleza kuwa family planning si contraception pekee.
Okay.
Kuna hiyo kukinga mimba, lakini pia kuna hiyo kupanga uzazi, uweze kujua nataka hawa watoto wakati huu.
Mhm.
So kwa njia nyingi hizi unaweza kukatisha, na hapo sasa lazima pia tuzungumzie, tutarudisha hiyo kiwango ya fertility.
Mm. Okay.
Kwa mfano tukiongelea hizo tembe, hizo pills ambazo mtu anameza kila siku, hapo ukitaka tu kurudi upate mimba unaweza wacha tu, alafu kwa mwezi mmoja hiyo fertility inarudi, unaweza kushika mimba kwa wanawake wengi.
Kila siku unawacha. Aha. Aha.
Lakini ni lazima niseme kila mtu mwili yake nayo ni tofauti, kwa hivyo inaweza kuwa si the same kwa kila mtu.
Mm.
Pia the coil ukitoa inaweza kuwa immediate pia.
Okay.
Pia the implant fertility inaweza rudi immediate. Of course condom usipotumia
Mm. Unapata tu.
tunatarajia utapata tu. Lakini hizi injectables bado ni njia nzuri, hizi ambazo walisema ni Kuna ya ni implant.
Ile ya miezi 3.
Hiyo sindano ya miezi 3. Kwa wanawake kadhaa imeonekana kuwa inaweza kusababisha tuseme aje, tuseme fertility.
Kuongeza weight.
Okay, kuna hiyo kuchelewa kwa
Kuchelewa.
Oh, kupata mtoto.
fertility kurudi. Haisababishi utasa. One of the misinformation ni kuwa family planning inaweza sababisha mtu awe tasa.
Okay. Sasa.
Si ukweli, lakini kuna njia zingine ambazo ukiwacha fertility hairudi haraka.
Haraka.
Na hiyo ni moja ambayo pengine mtu anaweza ona kwamba muda ni mwingi kabla aweze kupata mimba tena, lakini haimaanishi kuwa imepunguza fertility yake, ni kuchelewa tu kurudi.
Shukran. Kabla nirejee kwenu, niruhusu tuvuke moja kwa moja hadi katika kaunti ya Taita Taveta. Tupatana naye Julius Mariki Mwakivo. Julius, ujambo, habari za sasa? Labda wakazi wa Taita Taveta wanazungumzia nini kuhusiana na mada yetu ya siku ya leo?
Naam, shukrani sana Chichi Josephine kutoka studioni kwenye kaunti ya Taita Taveta. Nimeweza kutembelea baadhi ya wakazi kuzungumza nao kuhusiana na swala hili zima la upangaji uzazi. Tupate kusikia baadhi ya kauli za wale ambao tumeweza kuzungumza nao.
Majina naitwa Babisho Abdalla Abalon, mkazi wa Taita Taveta hapa Voi. Hili jambo la upangaji uzazi ni jambo ambalo limesambaa Kenya nzima, na hapa Taita Taveta mimi ndio naona ndio shina kabisa, kwa sababu unakuta hata katika pwani hapa, katika pwani ya Kenya, Taita Taveta inaongoza kwa kupanga uzazi. Hii yamaanisha ya kuwa watu wengi sana wameshikilia hili jambo la upangaji uzazi, na katika mahospitali yetu pia inapatikana facilities zinapatikana ya kusaidia watu wazima ambao wako katika hali ya kupata watoto, wanapata zile huduma. Kwa hivyo katika mahospitali huduma zinapatikana upangaji uzazi. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini tukiangalia katika wale wazazi ambao wanashikilia upangaji uzazi, utakuta mara mbili. Kuna wale watu wazima miaka 25 na kuendelea, na kuna wale wadogo. Hawa watu wazima wameshikilia kabisa kwa sababu wana ile ilmu na wameshikilia. Lakini katika vijana ndio unakuta kidogo wanateleza teleza, ndio unakuta vijana wengi miaka 18 mpaka 22 wana watoto, hasa watoto wa kike, kwa sababu bado hawajapata, bado ni hawa ni adolescent, bado hawajashika ile fikra ya kupanga uzazi. Lakini katika watu wazima wameshika uzazi. Ukiangalia takwimu pia ya kuonyesha Taita Taveta inaongoza katika pwani nzima ya kuwa wao ndio number 1. Hii yaonesha kuwa hospitali zinapatikana madawa, hospitali zinapatikana elimu na watu wameshikilia kabisa upangaji uzazi. Kwa hivyo kwa ujumla Taita Taveta tunasema ya kuwa upangaji uzazi umeshika na watu wanaelewa upangaji uzazi ni nini kulingana na maisha yao. Si rahisi sana kukuta mzazi wa Taita Taveta ana zaidi ya watoto watatu, ni vigumu sana. Hata mimi nataka tu ni challenge mtu, hata kutembea barabarani kukuta mama akiwa ni mjamzito ni vigumu sana, ni mara moja moja. Hata katika maofisi ya kuwa kupata mama fulani ama ofisa anaenda maternity leave inakuwa very rare, mara moja moja. Kwa hivyo hii ni ishara tupu ya kuonesha kuwa upangaji uzazi umeshika kasi kabisa na imeshikwa kabisa na wazazi ama watu wazima wa Taita Taveta.
Naam, kwa majina naitwa Patience Mghoi, natokea Mwangea CU, mimi ni CHP. Kulingana na hilo swali umeniuliza, wakazi wa Taita Taveta ndio wanayo hiyo fursa ya kupata hizo huduma wanazohitaji kwa kupanga uzazi, kwa sababu kila mwananchi ametembelewa na mtu ambaye anaitwa CHP nyumba kwa nyumba, na ameonyeshwa ama ameelezwa huduma hizo wanaweza zipata kivipi, na wanaelekezwa katika mazahanati ambayo yako karibu na yao na wanayapata kwa njia mwafaka. Lile tunawasisitiza kwanza ni wahakikishe pia wamesajiliwa katika SHA na wanapata hizo huduma kikamilifu na walipe katika hizo SHA.
Na pengine hali ikoje? Nyinyi umesema kwamba wewe ni CHP, pengine pale mashinani wananchi wanafuatilia hilo ama pengine kuko vipi haswa pale ndani?
Mashinani wanafuatilia kwa makini, hata utakuta mtu yeye ndo anakukumbusha kabla hujaangalia katika records zao. Maana sisi tunatembea na tool ambayo inachukua information ya kila mtu na hata inakupatia task ya kurudia siku yake na kumkumbusha zaidi. Sasa unakuta mwananchi kule nyanjani yeye atatangulia akukumbushe kabla ya hiyo siku.
Namna ndiyo maoni kutoka kaunti hii ya Taita Taveta, Chichi Josephine. Na sasa naregesha kwako usukani kuendelea na mada yetu, kuendelea kusikia Wakenya wengine wanasemaje kuhusiana na swala hili la upangaji wa uzazi. Naregesha studioni, mie ni Julius Mariki, kaunti ya Taita Taveta.
Shukran sana Julius Mariki Mwakivo kwa taarifa hiyo na pia kutujuza wakazi wa kaunti ya Taita Taveta wanazungumzia nini kuhusiana na mada yetu hapa. Narejea studioni tuweze kuendelea na mazungumzo, na ningehitaji wakati ambapo narejea hapa niweze kufahamu tofauti ya zile dawa ambazo zinatumika kwa hali ya juu zaidi hasa hapa katika taifa la Kenya, na tumekuwepo na taarifa hizo, ni P2. Tueleze P2 tofauti ni je, ni kupanga uzazi ni nini hasa na kwa nini, vipi ambavyo watu watatofautisha kati ya P2 na dawa hizi ama mfumo huu wa kuweza kupanga uzazi?
Okay, asante kwa hilo swali. So P2 ni emergency contraceptive, sio njia ya kupanga uzazi kwanza. Ninatumika kama emergency. Emergency ni kumaanisha ni dharura. Tuseme kama mtu ameshiriki ngono akiwa hakuwa anatarajia. Kuna wale ambao labda mtu amekuwa assaulted kule nje, that what we call ku rape, na anaogopa kwamba anaweza shika ujauzito.
Ndio.
Inatumika wakati kama huo. Ama wakati wanandoa wanaposhiriki tendo la ngono, tuseme wametumia mpira, labda ukapasuka, ama ilikuwa ni wakati ambapo mwanamke hayuko safe na wanajua kabisa anaweza akapata ujauzito na yuko tayari. Hapo ndipo sasa P2 ama emergency contraceptive inakujia. So haifai kutumika kama njia ya kila siku ama kila wakati. Ndio maana ni emergency. Wakati tu kuna dharura, ukijipata ya kwamba unatumia hiyo P2 mara kwa mara, inamaanisha ya kwamba unafaa kutumia hizi njia ambazo zinakaa muda mrefu kidogo, maanake imeacha kuwa emergency. Imeanza kuwa ni kama mazoea sasa, ni kitu cha kila siku. So P2 ni emergency peke yake na haifai kutumika kwa muda sana. Unaitumika labda mara moja mbili hivi, ukishaona ya kwamba bado unahitaji kutumia tena, then unakuja hospitali, tunaongelea kuhusu njia mbadala ambayo tunaweza tumia, ambayo inaweza kupatia, inakuzuia kwa muda mrefu kidogo. Ndio.
Najua unamfahamu huu Halai, tueleze iwapo P2 inatumika sana, madhara ni yapi?
Kuna kwanza P2, jinsi ambavyo Rachel amesema ni emergency contraceptive, na kuna pia emergency contraceptive zingine zinaweza tumika kama coil pia inaweza tumika kama emergency contraceptive, alafu uendelee tu kuitumia. Ukiangalia P2 ikitumiwa mara nyingi, kuna mahusiano yameonyesha kuwa inaweza ongeza the risk of ectopic pregnancy.
Aha.
Though ni studies tu zimeonyesha hivyo, lakini haijatengenezwa iwe dawa ya kutumia kwa mazoea kama ya kupanga uzazi. Kwa hivyo tu tusiangalie madhara kabisa, kwa sababu inaweza tena kuleta stigma na nini, lakini kuna mahusiano imeonyeshwa. Lakini jinsi ambavyo P2, kwa sababu ni hormonal kama tu hizi pills, lakini P2 iko na kiwango tofauti ya hormone ambayo inaisaidia kuweza kutumika kwa emergency. So hiyo si dawa ambayo unataka kumeza mara kwa mara. Ndio maana tunataka mtu kama unakunywa P2 mara mbili au zaidi kwa mwaka, ni wakati wa kuja kutumia njia ingine ya family planning.
Na pia ningetaka nijue ni njia mbadala za kuweza kupanga uzazi, lakini huduma hizi upatikanaji uko vipi katika taifa la Kenya? Na pia nieleze iwapo vifaa kama hivi how available are they kwa facilities zetu katika taifa la Kenya?
Naweza sema tume improve. Tume improve. Unaweza pata kwa urahisi, haswa kwa vifaa vya serikali, government hospitals, unaweza pata hizi condoms, mipira zimewekwa tu kwa dispenser, unaweza kuchukua hadi kwa universities. Wamekuwa wakiziweka kwa miaka kadhaa sasa, both the male na the female condoms. Ukienda kwa pharmacy unaweza kupata zimewekwa tu hapo. Ukienda kwa supermarket hapo mbele kwa counter zimepangana tu hapo. Kwa hivyo tumeimprove, hata kama kuna hii changamoto ya donors bado tumeimprove. Jambo ambalo tunaona lakini ni hiyo uptake, watu kuitumia Ndio labda haiko penye tunataka ikue.
Kulingana na taarifa ambayo ilikuwa pale kabla tutangulize, tuliona kwamba kuna upungufu wa bidhaa hizi za kupanga uzazi. Maina, sijui utasema vipi where you sitting kama muuguzi, ni kana kwamba kwenye facilities za public kama za wale ambao ni the public facilities, hapo ndipo shida iko. Nyinyi maana naelewa labda mko kwa private facilities, kila kitu kipo,
Okay. Kwangu niko kwa public facility lakini yes, ako Karen.
ni public ya kweli. The Karen ndo unafahamu
In the public facilities kuna saa zingine kunakuwa na some stockouts kidogo, unapata labda kuna njia ambayo imepunguka haipo, lakini ni ngumu sana upate ya kwamba njia zote hazipo.
pungu.
Ndiposa tunasema kuhusu kupata maarifa kuhusu njia zote. Maanake anaweza kuja nipate sindano haipo, lakini labda kuna coil na nikielezewa ni njia ambayo ninaweza nikachukua. So hata kama kuna kuanga na wakati mwingine zinapotea, ni ngumu sana zikuwe zote hazipo. Kutakuwa kuna njia moja ama mbili ambazo ziko ambazo mtu anaweza tumia akisubiri ile ambayo labda angetaka aweze kuitumia. Lakini kwa private facilities I think zinakuanga sana sana ziko, maanake pale ni gharama, ni wewe utatoka kwa mfuko ulipie. Lakini sasa changamoto hapo inakuwa ya kwamba sio kila mtu anaweza kufikia ile bei labda, so inakuwa tena lazima arudi kwetu hapa kwa serikali ndio aweze kupata bure bila malipo.
Na kwa nini pia, kwa ufupi sana, sekunde 30 naarifiwa tuna muda, nieleze ni kwa nini mazungumzo haya kutoka kwa wazazi na wale ambao ni wasichana yanakuwa ni vigumu sana kuyafanya. Ungependekeza wakati ambapo sasa tunaelekea kwenye era nyingine, mazungumzo haya yafanyike vipi? Ni vizuri ya kwamba mzazi labda aweze kumwelimisha msichana wake na labda aweze kumjuza kuhusiana na namna.
Ni kweli haya mazungumzo tunayachukulia ni kama ni tabu, ni kama hayafai kuongelelewa.
Ehe. Ehe. Ehe.
Lakini kitu kimoja ningetaka kuambia wazazi, usipoongea na yeye haya maneno atayapata pale kwa social media.
Ehe. Kweli.
Sasa tuko era ya social media, kila kitu kiko kule nje, kuna TikTok, kuna Facebook and whatever, ataenda na atapata pale nje. So ni vizuri wewe kama mzazi, wakati msichana ama kijana amepata kuanza kuelewa mambo, ongelelea maneno ya sexual and reproductive health. Na I think nowadays mashule yanajaribu kidogo, wanaongelelea yale mambo, hata kama kuna ile mvutano ya kwamba tukiongelelea kuhusu sexual health tuna promote immorality. Well, there's that discussion, but ni discussion muhimu sana ya kuongea. Maanake usipoongea na yeye pale, ataenda atasikia kule nje, labda tayari yuko sexually active na hautajua kama mzazi. The next thing ambayo ita happen, manake hajui ya kwamba kuna njia ambayo inaweza mzuia kupata ujauzito, atakuja na unsafe abortion. Alienda pale hajawahi sikia kuhusu family planning ama anaogopa kuja kwetu. The next thing atapata ule ujauzito, halafu ataenda utoe kwa njia ambayo haifai na tutapata madhara zaidi. So hili swala liongelewa na wazazi.
Naam, shukran.
Ndio.
Lakini Halai, naarifiwa kwamba muda umetupa kisogo. Tutapata muda zaidi siku nyingine tuweze kujadiliana, maana ni masala na ni conversation ambayo inahitaji kuangaziwa kwa undani zaidi. Lakini kwa sasa mniruhusu tu nitamatishe. Mpenzi mtazamaji, tumepata mawili matatu. Umeweza kujifunza kuhusiana na upangaji uzazi na pia changamoto ambazo zipo kwenye upangaji uzazi. Shukrani za dhati, maana najua umekipata kile ambacho labda ulitegea uweze kukipata. Na shukrani za dhati pia kwa wale wote ambao wamefanikisha awamu hiyo ya mazungumzo. Nimekuwa hapo Chichi Josephine, hadi wakati mwingine, tegea tegea uweze kupata taarifa za saa 7. Kwa heri kwa sasa.